Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi bwana du na Zari the Boss Lady, ugomvi wao sijui utaisha garini, kwa sababu Mange hana jema kwa Zari the Boss Lady. Yaani Zari the Boss Lady hata afanye nini, Mange hana jema kwake. Lakini vile vile Zari the Boss Lady hana jema kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi hata afanye nini, Zari hana jema kwake. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wametokea kuchukiana sana. Na hiyo yote ni kwa sababu ya ugomvi wao ambao uliweza kuibuka kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi bado unaendelea. Mpaka sasa hivi bado unaendelea. Tumetoka kuletea story kwamba Zari the Boss Lady bwana akaweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha moja hivi makini safi. Ambapo akaunganisha pia na picha ya babu yake. Huyu ni babu yake, hatufahamu sasa ni kizaa mama au kizaa baba, lakini ni babu yake. Huyu jamaa anaonekana Muhindi fulani hivi, kama ambavyo Zari the Boss Lady aga anasema kwamba yeye amechanganya na taifa la Hindi, kwamba bwana si furu Mganda, lakini kachanganya na taifa la Hindi. Unaona bwana, kachanganya na taifa la Hindi. So hapa Zari the Boss Lady amekuja na kuposti hiyo picha babu yake na kusema kwamba masikio ambayo mnaniona nayo nilirithi kutoka kwa babu yangu. Oh my God, akaweka emoji ya kuficha macho, akaweka emoji ya kucheka na malavu. Unaona bwana kwamba masikio ambayo Zari the Boss Lady mnamuona nayo karithi kutoka kwa babu yake. Kila kitu tunajua tena, watu waga wanarithi. Unakuta amechukua kwa mama, amechukua kwa baba, amechukua kwa nani. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona Zari the Boss Lady kaandika hivyo, amekuja na kuchukua hizo picha na kuzipost, alafu akaja akasema twini wa Zari. Zari kwa kweli kafanana na babu yake du hadi sura. Nilikuwaga najiuliza hayo masikio yake kama madishi ya Zuku. Yaani Mange Kimambi hana jema, hana jema, hana jema kwa Zari the Boss Lady. So hapa unaona ameanza kwa kumsifia vizuri kabisa. Unaweza kusema kitu ambacho anakiandika ni positive, hakina tusi, hakina nini, hakina kejeli. Anasema kwamba Zari the Boss Lady kafanana na babu yake, du hatari. Anasema hadi sura. Lakini nilikuwa najiuliza hayo masikio yake kama madishi ya Zuku kayatolea wapi? Mbona wenzake hawana masikio ya hivyo? Masikio kama madishi ya Zuku, mbona wenzake hawana? Anasema leo ndo nimepata majibu. Rest in peace babu, umeacha kopi yako, ila najua akili hajachukua zako, maana mjukuu wako akili kisoda. Anasema ni kweli babu, lala mahali pema peponi, umeacha masikio yako duniani yanaishi kwa mjukuu wako, lakini kasoro akili zake ndo hazieleweki. Akili zake Mange Kimambi anakuambia akili za Zari the Boss Lady ni kisoda, kichwa kikubwa, akili kisoda. Da, tayari kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Yakaja akasema Mange, umeanza vizuri, nikasema angalau beef limeisha du. Laugh out loud, kumbe bifu bado liko pale pale. Ya, jinsi ambavyo Mange Kimambi ameanza, unaweza ukasema kwamba du, afadhali alhamdulillah leo amemsifia bwana. Leo kadhihirisha kwamba yeye hana baya. Kadhihirisha leo hana baya, lakini kumbe mwisho wa siku anakuja kuishia kumtusi. Wacha ninywe maji kidogo du. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema nilizani babu yake alikuwa Muhindi. Kwamba si nilizania babu yake alikuwa Muhindi, huyu ndo Muhindi. Huyu akaja akasema Muhindi aliyefilisika. Da jamani. Eti mimi nilizani babu yake alikuwa Muhindi, sasa huyu ndo Muhindi. Jitu jingine linatokea linasema ndio ni Muhindi huyo, lakini aliyefilisika. Du. Sasa kama Muhindi aliyefilisika. Hapa mwingine sijui, mwingine akaja akasema kwamba du, Zuku tena sio DStv. Huyu mwingine akaja akasema Mange Kimambi, hebu niache mimi jamani.
Nisimcheke marehemu nikapata dhambi bure. Hiyo picha BABU Yake ZARI hiyo picha ya babu Zari umeitolea wapi wewe? Mwingine akaja akasema uone kaitoa kwa Zari mwenyewe. Zari mwenyewe ndo kairusha hiyo picha. Haya bwana. Mange Kimambi na Zazi Boss Lady, sijui bifu lao litaishia wapi. Mange Kimambi Zari anamuita Mange Kimambi speaker za bar. Anamuita Mange Kimambi mrija wa juisi. No, mrija wa juisi aliitwa na Shilole. Unaona bwana kwamba mrija wa juisi, lakini Mange Kimambi pia Zazi Boss Lady yani Zari anamuita Mange Kimambi pia ile toothpick mara sijui ni yani, vitu ni vingi by the way. Watu kuachana kwao salama labda mmoja afe, lakini kama wote bado hapo duniani basi nadhani watakuwa wanajichamba kila itwao leo. Mange Kimambi anakuambia kwamba Zazi Boss Lady bwana alipaswa atafute mtu ambaye ni mkubwa kiumri, wanaendana naye kiumri na sio kudunda dunda na vitoto kila siku mjini. Kitu ambacho Mange Kimambi anakichukia sana, kuona mtu mzima kama Zazi Boss Lady bado anaishia kuchezewa na watoto wadogo wadogo. Mange Kimambi anaona kama Zazi Boss Lady anajiaibisha kwa watoto wake, wanamshusha thamani mama, anawaibisha watoto madarasani, shuleni huko akienda watoto wanakutana na wenzake, alafu mama anakuwa anafanya vitu kama vile mtandaoni, na sasa hivi tunafahamu watoto wadogo wanamiliki simu, kitu ambacho Mange Kimambi anaona si sawa. So sometimes ni ushauri mzuri, lakini ndo hivyo, katika kupeleka kwake ushauri inakuwa katika negative way. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.